Pako watu ambao kabla ya Ramadhani wanaenda kuzini. Wapo, hunaka baadhi nasi yafaluna dhalik. Yaani kuna mtu kabla ya Ramadhani anakwenda kuzini, anakwenda naenda kuaga. Naenda kuaga kama mwisho. Ittaqillah ya haramu itabaki kwa haramu. Na Allah alipotuambia kuhusu saumu akasema la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Malengo ya kufunga saumu Ramadhani ni ili muwe wacha Mungu, ili tupate ucha Mungu. Sasa ule ucha Mungu kwa wapi? Hivi huyu mtu mwenye anafanya hiki kitendo hata Ramadhani kisha sasa atarudia huyu. Anarudi vizuri sana, anarudia kwenye uzinifu wake. Na ndio maana unajua hii saumu ya Ramadhani imekuja hata kututhibitishia baadhi ya mambo kwenye maisha yetu. Sawa? Allah anataka kuonesha ya kuwa kitu ambacho chenye umeweza kujizuia ukajifunga mwezi mzima, kukiacha kitashindikana ukiamua. Kitu ambacho umechukua maamuzi mwezi mzima ukasimamisha, hivi ukiacha kwenye maisha yako itashindikana? Kama sio kujiendekeza tu na kufuata matamanio ya nafsi ndio kunatupelekesha. Yaani utamkuta mtu alikuwa ni mwizi, Ramadhani inaingia anaacha mwezi mzima anakaa, Ramadhani kisha anarudia kuiba. Kama uliweza kujibana mwezi mzima ukajizuia usiibe, bimaana kujizuia kwako kunawezekana. Kumbe sasa wewe unafanyaga ni makusudi na unafuata matamanivu ya nini? Ya nafsi yako. Kama unaweza kujizuia mwezi mzima hukuzini, bimaana uko na uwezo hata kujizuia mwaka mzima. Sasa mtu kama umeweza kujizuia mwezi mzima, miezi mingine itashindikana vipi? Kumbe unakuwa unafanya makusudi. Kama ni kabangi, unapiga bangi ukajizuia mwezi mzima. Umejizuia mwezi mzima kama uliweza. Kwa nini siku zingine na penyewe usiamui ukaweza? Naelewana vizuri?